Ambayo tumefika katika maisha yetu, vitu ambavyo tunafanya katika maisha yetu, tuna wengi ambayo hawakutarajia ya kwamba tunaweza fika katika viwango hivyo ndani ya maisha. Tuna watu wengi walitupangia maovu, wengi walitamani nafsi zetu wale. Tuna wengi walitembea wakitangaza jina letu katika ubaya. Tuna watu ambao hawakutarajia siku moja PFI itafika mahali penye imefika. Tuna watu ambao walijua tunaanzisha madhabahu na iishe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu PFI inaenda kutolewa mfano katika makanisa mengine. Tuko na miezi 7 ndio tumeanza mwezi wa 8. Lakini mahali penye Mungu anatupeleka na mahali penye Mungu ametutoa na viwango ambavyo Mungu ametuweka ndani, hata mimi mwenyewe nikitembea nasikia raha ndani ya maisha. Nasikia nikiwa nafurahia. Ndio sababu leo nikatangulia kwa kusema tunataka kuongelea kuhusu kuwezeshwa. Tunataka kuongelea kuhusu enable, Mungu kutuwezesha. Nataka tuingie katika Biblia zetu, tufungue Wakorintho wa pili. Wakorintho ni wa pili, mstari ni wa 3, chapter number 3 and verse 6. Kiswahili huwa ni ngumu kidogo. 2 Corinthians 3 verse number 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Sasa niangalie, weka Biblia yako chini. Niangalie hapa, nikufungulie kitu. Biblia imesema ndiye aliyetutosheleza. Hili andiko lina uzito ambao unaongelea kuhusu PFI. Wakati wenye watu walitembea wakiongea mabaya kwetu, wakati wenye watu walitembea wakiwaza maovu kwetu, wakati wenye tulitangazwa tukawekwa katika vikundi vibaya, wengine wakaenda hata kwa wachawi ili waangamize nafsi zetu. Si kwetu sisi tuliopigana na wao, si sisi ambayo tulijitetea, bali Biblia inasema ni yeye ndiye aliyetutosheleza katika ile mahitaji ambayo tulikuwa nayo, katika uhitaji wenye tulikuwa nayo. Hatuna speaker, hatuna microphone, hatuna chochote. Yaani sisi tuko tu na tumetoka na sisi ndio tuko. Biblia inasema ndiye aliyetutosheleza kwa kuwa wahuduma wa agano jipya. Sasa sikia, mahali penye tumezaliwa, penye tumetoka, mazingira ambayo tulilelewa ndani, haingetukubalia sisi kuwa wahuduma wa agano jipya. Tuna wengine walitukataa wakasema huyo ni mchungaji wa aina gani? Tuna watu waliongea kuhusu maisha yetu wakasema tutaona kama atafika watu 30, tutaona atafika watu 50, tutaona kama watafika watu 100. Lakini maandiko inasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahuduma wa agano jipya. Biblia inaendelea kwa kusema si kwa andiko, bali kwa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho inafanya vitu kuwa vipya, inabadilisha situation. Nataka kuongea na mtu katika maisha yake siku ya leo, nikwambie ya kwamba ulikataliwa, watu wakakutenga, wakaongea mabaya yote kwako, lakini Mungu ndiye aliyekutosheleza hadi siku ya leo umeingia kwa ibada kama hii. Nataka kutabiri ndani ya maisha yako, niseme ya kwamba utakuwa mhuduma wa agano jipya, utakuwa living testimony. Wewe ndio watu watakuwa wanatembea wakisema hakika huyu tumemuona. Haleluya, haleluya, Haleluya. Anasema si kwa andiko, kwa sababu andiko linaua. Watu walituandika katika mioyo zao, wakatuweka katika mabana fulani. Watu walituandika katika vitabu vya mauti. Tuna watu walituandika katika vitabu vya umaskini. Tuna watu walituandika katika vitabu vya utasa. Lakini tunaye Mungu ambaye anatutosheleza katika hali zote. Haleluya. Maandiko inasema mbali roho uisha. Tulipopokea huyu Roho Mtakatifu ambaye Mungu alitutoshelesha naye, ndio sababu leo hii TFI inaendelea kutamba. Hata wewe ndoa yako itatamba, biashara itambe, familia itambe, huduma yako itambe katika jina la Yesu Kristo. Watu walituita majina tofauti. Watu waliongea kwetu vile walikuwa wanataka. Hawakuamini hata nitakuwa na microphone kama hii yenye nimeshika. Tuna watu hawakuamini maili 7 sisi tutatoboa katika huduma. Lakini tulikuwa na Mungu ambaye alitutosheleza kwa kila hali. Katika uhitaji ambaye tulikuwa naye, tulikuwa na Mungu ambaye alitutosheleza. Katika magumu yenye tulipitia, tulikuwa na Mungu ambaye alitutosheleza. Katika uhitaji wenye tulikuwa naye, tulikuwa na Mungu mwenye alitutosheleza. Hadi leo hii bado tuko na huyo Mungu, bado anatutosheleza. Na anaenda kutosheleza katika kila kitu ambacho unafanya. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka tuende mbele za Mungu tumwambie, Daddy, siku hii ya leo tumekusikia, tumekuona. Hakika wewe ni mwaminifu. Umetutoshelesha kwa kila kitu, katika uhitaji, katika kutukanwa, katika kufanya kila jambo, ni wewe ndiye uliyetutosheleza katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, enda mbele za Mungu sasa katika jina la Yesu. Ingia mbele za Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Daddy, wewe ndiye uliyetutosheleza katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako sasa, nena na Mungu, mwambie katika hali yote ambayo unapitia, katika magumu, watu walikuweka kwa mabano, watu wamekuwa wakikutolea mfano. Fungua kinywa chako mpendwa wa leo, mchana wa leo, fungua kinywa chako, nena na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.